Karibu Malula TV.
Mimi kwa jina naitwa Fue Mrindoko, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Shinyanga mjini. Leo hii tuna ratiba ya ziara yetu ya kutembelea matawi yetu ya jumuiya ya wazazi, na makusudi makubwa kwanza ni kutoa shukurani zetu kwa wanachama wetu kwa kutuchagua kwa nafasi hizi ambazo tumepata, kama mimi kuwa mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Shinyanga mjini. Toka tumefanya uchaguzi tulikuwa hatujapata nafasi kwa sababu ya mambo mengi kutoa shukurani. Lakini suala la pili ambalo tumelifanya ni kwenda kuwaona watoto wasiojiweza, watoto wahitaji. Tulikwenda pale na kutoa kama sadaka zetu kwa watoto hawa. Tumetoa vitu mbalimbali ili viwasaidie. Ilikuwa ni kazi mojawapo ambayo tumeipanga kwa siku ya leo. Lakini kichama sasa, kwa ziara hii, kazi kubwa ilikuwa ni kuhamasisha wanachama wenzetu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kukipenda chama chao, lakini pia kupinga, kuendelea kupinga makundi katika chama. Tukawaeleza ukweli juu ya mshikamano. Mshikamano unajenga chama chetu. Kwa hiyo wajumbe, kwa hali ya mkutano wa leo, wamekiri na kusema sasa tutafanya kazi kwa pamoja kukitetea chama chetu cha Mapinduzi. Lakini jambo jingine ni kwamba kama wanachama watambue kwamba chama chetu kinahitaji dola. Ndio kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wasimame imara hata chaguzi zinazokuja. Chaguzi inayokuja mwaka ujao kuchagua wenye viti wa mitaa, tuchague viongozi wazuri, viongozi ambao watakitetea chama, kiongozi ambaye wanakubalika kwa wanachama, ili chama chetu kisonge mbele. Jambo jingine ni juu ya mambo haya mapya ambayo yameingia katika nchi yetu, mambo ya kunajisi watoto, mambo ya kulawiti watoto ni jambo ambalo tumelikemea sana. Hatulihitaji hilo, na tumesema sisi kama wazazi, hili ni swala kulihubiri kwa kila mtu kwamba watoto wetu hawa wanaochezewa, wale ambao wanahusika na vitendo hivi, wachukuliwe hatua mara moja. Kama wazazi tusikumbatie uovu huo, uovu huo tusiukumbatie. Na pia tumetembelea miradi ambayo yanatokana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi. Kweli tumeona matokeo mazuri, tumeona madaraja yamejengwa, na mwezi wa 6 tarehe 1 kuna madaraja ambayo yataanza kufanya kazi. Kwa hiyo wananchi wetu wajione kwamba Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili yao, kipo kwa ajili yao.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.